يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni kwenye kipindi cha tiba ya Kiislamu na tunawatakia saumu njema yenye kutakabaliwa insha Allahu taala. Tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na tiba ya saumu, ni kwamba tulikuwa tumefikia mazungumzo kuhusiana na daku, na tukasema ya kwamba daku ni chakula muhimu sana katika siku za saumu, na daku kwa kulinganisha inalinganishwa na siku za kawaida na chakula cha asubuhi ambacho ni kifungua kinywa ambacho mtu hafai kukipuuza. Ni katika chakula msingi ambacho mtu akitoka ili aweze kushinda kwa nguvu na kuweza kufanya kazi zake kwa siku ile, inabidi aanze kwa kula kitu kidogo au kifungua kinywa, na kiwe ni kitu ambacho kitampa nguvu kwa siku ile ili kuweza kumaliza siku yake. Sasa tunaambiwa ya kwamba tusipuuze kamwe, hata kama ni kwa kipande cha tende au kwa kikombe cha maji, tusikose kunywa nini, kutumia daku kwa sababu ya umuhimu wake. Sasa baada ya kuwa tumejua umuhimu wa daku na ya kwamba mtu hafai kupuuza, bali Mtume ametilia mkazo, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuelezea kwamba nyakati zile za kula ni baina ya magharibi, wakati jua yani magharibi usiku unaingia, na hadi asubuhi alfajiri. Huu ndio wakati mtu anafaa. Sasa hadithi zipo sasa zinatuelezea ni chakula kipi bora cha kufuturu nacho. Kwanza kabisa, chakula bora, kitu bora kabisa ambacho mtu anafaa kufuturu nacho, tukifata sunna ya Mtume au mwenendo wa Mtume, tunapata ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alikuwa anapenda kukula daku nini ya sawiq na tende. Hii ndio ilikuwa daku yake Mtume. Sawiq katika vipindi vingine visivyokuwa vya mwezi wa Ramadhani tuliwahi kuelezea kwamba kuna aina kadhaa za sawiki. Kuna sawiki ya ngano, kuna sawiki ya shairi, shairi ndio kwa Kiingereza inaitwa barley, na kuna sawiki ya vitu vinginevyo kama vile pia malenge na vinginevyo ambavyo tuliweza kuelezea. Sawiki inatengezwa vipi? Inatengezwa kwa njia hii. Tunachukua ngano yenyewe na ngano yenyewe inasagwa kwa kutumia mashini ambazo siku hizi zipo ndani ya nyumba na blender zile, kwa kusaga, alafu kisha baada ya kusaga kutenganisha, ikachungwa, ikichungwa inatenganishwa nini, wishwa ambayo ni bran kwa Kiingereza, ambayo ni ngumu ngumu kidogo ya, alafu na ule unga mwingine ambao ni laini kidogo unakaangwa bila kutumia mafuta. Kila moja hii ambaye ni unga laini unakaangwa mpaka kubadilika rangi yake, inakuwa brown color kiasi fulani, na hii nyingine pia vile vile inakaangwa pembeni kando, alafu kisha baadaye, baada ya kukaanga hii na kukaanga hii, kwa unazikusanya, kisha ukitaka waweza ukasaga tena ndio iwe laini zaidi, na hii ndio inaitwa sawika. Sasa ngano inafanywa vile, shairi inafanywa vile na vinginevyo. Sasa iliyo bora ni ima ngano au nini ya shairi ambayo ni bali. Alafu Mtume alikuwa akitumia hii, na pia alikuwa akikula na nini na tende, na hasa iliyo bora ni kutumia tende kwa idadi ya odd number, idadi isiyogawanyika, yani ima 3 au 5 au 7, sio zaidi ya hapo. Hizi ndio zinatoshea. Sasa tukizungumzia kuhusu sawik, faida zake, tunaona ya kwamba kuna hadithi kutoka kwa Abu Jaafar alayhi salam, anasema ya kwamba qala ni'mal qut asawik, yani chakula bora cha siku ambacho kinakutosheleza siku yako ni sawik. In kunta jai'an amsak, ukiwa uko na njaa ukila kinashika tumbo lako unashiba. Wa in kunta shab'anan hadhama ta'amak, na ikiwa umeshiba ukiila katika hali ya shiba, basi inafanya nini? Inasaga, inameng'enya nini? Inasaga chakula chako kilichoko ndani ya tumbo, ina digest chakula chako kinakuwa ni chenye kudigestika na kuingia kwenye mwili vizuri. Hiyo ni moja. Hadithi nyingine ya Abu Abdillah pia vile vile Imam Sadiq alayhi salam anasema as-sawiqu yumbitu lahma wa yashuddu al-azma, ya kwamba hii sawik ukila yumbitu lahma, inakuza nyama za mwili, na hii hususan ikiwa zaidi yenye ya nini ya hii ya ngano ndio inafanya pia zaidi hivyo. Yumbitu lahma, inakuza nyama, wa yashuddu alazma, na inaipa mifupa nguvu, na nyama, na pia ya shairi pia. Na pia vile vile kutoka kwake Imam pia vile vile anasema ya kwamba man shariba sawiq 40 sabahan, yani mwenye kutumia sawiq kwa muda au asubuhi 40, kwa muda wa siku 40, imtala katifahu quwa, yani hii itajaza mabega yake nguvu, yani atakuwa na nguvu. Sasa sawik ina nguvu, unapoila wakati wa daku, kwa vile ni kitu ambacho chenye nguvu, chenye kutia mwili nguvu, utabaki una nguvu katika hali ya saumu mchana kutwa na hutapatwa na udhaifu. Hii ni nzuri, na pia ikiingia ndani ya mwili inabaki, athari zake zinabaki kwenye mwili, ina nguvu, hai mtu hadhoofiki. Lakini ukila vitu ambavyo ni laini, kwa mfano kama wali, unapokula wakati wa daku, basi mwili wako mchana utakuwa katika hali ya udhaifu, hautakuwa na nguvu ya kiwiliwili. Na ndio inabidi mtu pia ukila wali pia ule na kitu kingine kama mkate, na mkate ule uwe ni mkate ambao uko na nini wishwa, ndio uweze kushika pia vizuri na uwe na nguvu. Sasa kwa hivyo ukitumia tu nini sawik peke yake, hata bila tende, umepata nguvu ambayo itakushindisha. Ikila inashibisha na pia inazidisha nguvu kwa mwili. Pili, tende nazo pia tumeambia kwamba Mtume alikuwa kila tende pia wakati wa daku pamoja na sawik. Na tukiangalia kuna hadithi ambazo tumezungumzia huko nyuma kuhusu tende wakati wa futari na pia katika wakati wa daku, na pia nikirudia au nikiongeza na hadithi zinazozungumzia jambo hili, tunapata Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba kulu tamra fa inna fihi shifaa'un min al-adwa, yani kula tende kwani ndani yake kuna shifa, kuna uponyaji kutokana na magonjwa, inatibu magonjwa kuila tende. Na tulisema kuna aina za tende, kila tende, kula tende zote zina faida hizo, na pia kando ya hapo ina faida nyingi na inatibu magonjwa na nini. Na pia kando ya hapo kila moja ina faida za ziada tofauti na nyingine na nyinginezo. Pia tunaona pia nyingine, Imam Ali anasema ya kwamba man akala fi yawmin sab'a tamratin ajwa ala rik min tamri al-aliya lam yadhurruhu fi dhalika al-yawm samun wala sihrun wala shaitan. Hii tulikuwa tumesoma ya kwamba inasema ya kwamba mwenye kula katika kila siku Tende saba, vipande saba kutokana na tende kwa aina ya tende ambayo inaitwa Al-Aliya ambayo inatoka mji wa Madina. Siku hiyo ikiwa atatumia kwa siku hiyo hatapatwa, lam yadhuruhu fi dhalika al-yawm, katika siku hiyo hawezi kupatwa na kudhurika kutokana na sumu, haitamdhuru, na sihir, yani uchawi hawezi kumwathiri, wala shaitanun, wala shaitani. Shaitani tulisema pia inatafsiriwa kwa maana mbili, shaitani mwenyewe au pia ina maana ya bakteria, microbes, hizi ina maana hiyo. Sasa atakuwa hawezi kudhurika na vitu hivi. Hiyo ni nyingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia anasema ya kwamba baitun la tamra fihi jiaun ahluh, yani nyumba isiyokuwa na tende, watu wa nyumba hiyo wana njaa. Yani ni sawa na njaa, kwa sababu mtu ukiwa na njaa ukichukua tende zako tatu, moja, mbili, tatu, utie mdomoni, tayari chakula kamili, na huna haja ya kupika chakula wala nini, na itakuwa imebaki kwenye mwili. Ni kitu ambacho kenye nguvu na kina vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye mwili. Na ndio sababu watu wa jangwani wanapokuwa, na pia mara nyingi humea kwenye sehemu kama zile, hawana shida ya kwamba wamekosa nini, aina za mimea fulani fulani. Wanapokula kile kitu, zile tende, mwili wao unakuwa umepata vyakula vinavyohitajika kwenye mwili. Na pia kuna nyingine inasema ya kwamba nazara Jibrail bilburni min aljanna. Kuna aina ya tende pia zingine zinaitwa burni pia vile vile. Anasema ya kwamba Mtume ya kwamba malaika alishuka na tende hizi kutoka peponi. Kwa hivyo ni katika tunda au tende ambazo zinatokana na peponi na zina matibabu mengi, zina faidi. Sasa miongoni pia wa faida nyingine ya tende, hata ingawa ndio maelezo tusichukue muda mwingi, ni kwamba kuna Mtume pia alikuwa akielezea kuhusu faida ya tende, akasema ya kwamba hasa tende inayoitwa burni ambayo tumeitaja, hii tende ambayo inatoka ni katika za peponi, anasema ya kwamba fihi tis'u khisalin, kuna sifa, ina sifa tisa au ina faida tisa. Yuqawi dhahra, inaupa mgongo nguvu. Mwenye matatizo ya mgongo anapata nguvu, mgongo unakuwa na nguvu. Wa yumri'u ta'am, na chakula inakisaga chakula, inasaidia kusaga chakula ambacho mtu amekula. Kwa hivyo baada ya kula chakula, ukitumia baada ya kula chakula inasaidia kusaga chakula. Wayutibu naka, alafu inatia ladha nzuri kwenye mdomo. Wayazidu fi sam'i wal basar, na pia inaongeza masikio, nguvu za kusikia na nguvu za kuona. Wayukaribu min Allahi ta'ala azza wa jalla, na inamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Yani ukitumia kwa sababu ni sunna ya Mtume kutumia hivi, utakuwa unamkurubia Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu umefanya ibada kwa kumtii na kutaka kutekeleza kama Mtume alivyokuwa akitekeleza. Alafu pia inasema, inaendelea, wayazidu azza wa jalla wayubaidu minashaitan, na pia inamweka mtu mbali na sheitani. Na kwa tafsiri ile ile tunasema ima ni shetani mwenyewe, pia tunaweza kufasiri inakuweka mbali kutokana na bakteria, na hazinakuwa hazina nguvu ya kukuathiri kwenye mwili wako. Wayazidu fi almubadhaa, na pia inampa nini? Inamzidisha mtu nguvu za kukutana na mkewe. Sasa atakuwa ana wepesi wa kukutana zaidi, inazidisha nguvu za kiume. Wayadhhabu biddaa, na inaondoa magonjwa hasa. Sasa hii ndio tunaona faida zilizoko kwa tende. Kuna faida nyinginezo ambazo ziko pia, au kuna hadithi nyinginezo ambazo hatutaweza kuzizungumzia katika kikao hiki. Tunafikia hapo. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ali tahirin.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالق.